Shafi, yule mwanamke nimeongea naye na imani kanielewa, japo sio sana, lakini kwa sababu we mwanaume ukiongea naye atakuelewa zaidi.
Niambie. Sawa, nimekuelewa. Lakini itawezekana kweli?
Itawezekana Shafi, yule si mwanamke wako?
Ndio.
Sasa kwa nini ishindikane?
Sawa, nimekuelewa. Kwa jinsi ninavyopenda pesa, nitajua nitafanya nini na kile kitu kitakaa sawa. Na jua kabisa nikipata mimi na wewe umepata.
Ehe, we tena.
Na ni kwa hiyo lazima tupige pesa. Yaani kuhusu hilo usijali rafiki yangu, sawa?
Aya, poa, fanya hivyo.
Sawa. Usijali.
Aya.
Sasa mimi nishamaliza kila kitu. Kwa hapo cha msingi lete zile hela, unipe kidogo nichomoe nauli ningie kati. Nishatafuta nyumba, nishapost usafiri, kila kitu ni fresh.
Basi sawa.
Lete hela hizo tuzihesabu tuangalie tunafanya.
He! Hivi wewe Medi, unanichukuliaje mimi? Unanitania au?
Kwa nini Mariam?
Umeweka nini huko?
Si hela milioni 15 ziko humu.
Eti kuna hela. Una uhakika humu kuna hela? Hivi mimi wewe nike makaratasi kama haya mimi? Eh? Hizo ndo hela hizo. Unanichukulia mimi kama mtoto mdogo, si ndio?
Lakini kwa macho yangu nimehakikisha kwenye bahasha kuna hela milioni 15.
Ziko wapi sasa? Au hizo ndo pesa zenyewe?
Nikwambie wewe, mimi sio mtoto mdogo. Kwa macho yangu nimehakikisha nimeweka humu milioni 15. Alafu unakuja hapa unaniletea masuala ya kipumbavu. Mimi sipigwi hela kidesign kama hiyo, nikuelekeze yani. Labda ungeuliza Medi Mkavi ni nani? Mimi sipigwi hela kitoto kitoto kama hivyo. Yaani mwenzako nimeamua kubadilika tufanye maisha, unaniletea masuala ya kipumbavu. Kwenye bahasha humu nimeweka milioni 15, ziko wapi hela zangu?
Nikuulize wewe, pesa ziko wapi?
Nimeweka humu milioni 15. Wewe unaniletea mambo gani? Si upumbavu unaniletea wewe. Ziko wapi hela?
Wewe nisikilize kwa makini, usinitishe wewe.
Nataka hela, ziko wapi hela?
Eti mimi ni Medi Mkavi. Mkavi ni nani? Hivi wewe uniwekee makaratasi afu useme Mkavi ni nani? Unafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi. Haiwezekani mimi uniwekee makaratasi afu uje kunitisha tisha hapa. Wewe usinitishe.
Nisikutishe, nikwambie hizi hela utalipa mara tatu yake.
Silipi pesa, silipi nini?
Nisikilize. Ukimkimbiza sana mjusi atageuka kuwa nyoka. Na ukimchunguza nyoka utaiona miguu yake, utaujua upande wangu wa pili. Nimeamua kubadilika, tufanye maisha, unaletea masuala ya kitoto. Wewe mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria.
Dada, samani, nakuomba mara moja. Mara moja. Nimeshukuru kwa kuitikia wito wangu. Sasa mimi nipo na kampuni ambayo nimekuja nayo huku. Kazi yetu tunanunua viwanja na kukopesha viwanja. Mbona unaguna? Mimi nakwambia kitu cha ukweli. Na hapa unavyoona nimekuja peke yangu, wengine watakuja, ila mimi kwa sababu nipo huku siwezi kukaa peke yangu. Nakaje peke yangu bwana kama hivi? Kwa sababu wewe nakuonaga onaga, naamini kwamba wewe unanifaa.
Ongea nakusikiza. Kwa maana naona unajizungusha zungusha tu hata sikuelewi.
Unasikia? Mimi sio najizungusha, mimi nakwambia ukweli. Na wewe kama unaona kama mimi natania, sawa, lakini mimi nilikuwa nina shida na namba yako.
Namba yangu una shida nayo gani?
Unajua unaweza ukapishana na bahati hivi hivi bila kujua. He? Wewe haya, sema tu unijui, ila ungekuwa unanijua usingefanya yote haya. He? Wewe nisaidie namba yako kama uko sawa kwenda na mimi. Nisaidie namba yako afu utafly. Mambo mengine niachie mimi, wewe niachie namba. Andika hapo. Ah, ndio yenyewe. Namba yangu mwisho 39.
Ah, sawa.
Sasa tena nakupigia unaniuliza, eh?
Mbona kama hivyo ni mapepe kibao noma nini?
Hamna shida.
Vipi kwa kuna bengu baba hii?
Kuna nguo zangu.
Nakuwa wewe. Achia kwanza, nasema achia begi. Achia begi. Achia begi.
Ila si begi yangu.
Tulia wewe, tulia.
Uma kuna nguo zangu ila begi yangu.
Tulia, tulia. Unakuwa wewe. Ah? Mtumba mtumba vipi unakuwa mtumba mtumba sasa hivi mwanangu? Umeamua kujiajiri mtumba mtumba? Mtumba mtumba au vipi? Uone. Ah? Ah? Nakudai mwanangu yani, afu unatembea na miela kibao yani. Ha?
Kaka, hizo ni hela zangu.
Tulia, unatulia, unanielewa? Tulia. Unaona poa nini mboi? Yaani nakudai afu unatembea na hela kama hivi afu mwenyewe. Unaona poa nini?
Basi samahani kaka, hapo naomba tu pesa 100,000, nyingine zote naomba niachie pesa zangu.
100,000.
Ndio.
Hii nyingine ya usumbufu. Umenisumbua sana. Sasa hizi naondoka nazo zote. Unapoa nini mboi?
Sema nini Blaza Mandende?
Elekeze mdogo wangu hapo.
Da, kuna mazingira yametokea yani
Shida nini mdogo wangu? Nipe milio hapo wenyewe.
fusho kichizi. Sema nini? Si unajua kama bi mkubwa faza nyoyo wamedanji, si ndio?
Mimi naelewa hiyo.
Ndio. Sasa kwa hiyo si tukaisebenza ile nyumba yetu ile ilikuwa ya ulisi pale.
Ile nyumba ya pale kati au vipi?
Kosa ile nyumba si tulivyoisebenza. Dakika za mwisho mimi nilikuwa na plani gani? Mimi nilikuwa na plani kwamba tukishauza ile pale nyumba mimi nikafanya maisha yangu mbele na yule mwanamke wangu. Si unajua. Kwa baada ya kuuza ile pale nyumba mimi nikaipeleka milungula yote kwa yule pale manzi. Si umeona bwana? Afu dakika za mwisho sasa mimi nimeenda kuongea na madogo janja, washakubali kila kitu baridi, wamenielewa kwamba hela nimeibiwa, nafika. Yaani yule dem badala ya kunipa hela ambazo nimempa, yeye anakuja kunipa makaratasi yaliyokatwakatwa vipande.
Sema nini mdogo wangu? Mimi sijakuzoea hivyo. Kwa sababu gani? Ulikuwa ukipita mtaani hapa, watu wote wanaandafia, wanakuogopa nini? Nikadhani utanipa kauli moja mbaya kwamba ule mchumba ushamtoboa toboa, ushamtoboa toboa. Sasa unafeli wapi mdogo wangu? Alafu mdogo wangu, sasa hivi umekuwa bisho. Umeona zile? Sawa. Ukija mtaani kwenyewe unalialia. Kakupa nini yule mchumba? Au shida iko wapi mdogo wangu? Hata maskani kwenyewe kuja kwenyewe sikuoni. Unafeli wapi? Sema nini? Kuna mchongo nataka niku. Unaanza na yule, naingia kwenye miziki ya wauni.
Shemi, nimekuja kujua hali ya mume wangu anaendeleaje.
Kiukweli mme wako Nasoro afya yake bado hairidhishi sana. Tumepambana kadri tuwezavyo kwa lengo akae sawa, lakini inaonyesha ana changamoto kwenye afya ya akili. Hivyo basi, napenda kuwashauri kwamba jaribu kuorganize nyie kama familia ili muweze kumpeleka kwenye hospitali ambazo zinadili na masuala ya afya ya akili.
Kwa nataka kuniambia mume wangu hatapona tena?
Kukuhakikishia 100% kwamba atakaa sawa au hatakaa sawa nitashindwa, lakini ninachotaka kukushauri ni kwamba nyie cha kufanya ni mkaplani nyie kama familia, mje mchukue na mwaishe kwenye hospitali wanazodili na masuala ya afya ya akili. Kule ndo atapambana na atakaa sawa. Nasoro ni rafiki yangu, hivyo basi nawaeleza haya kiundani kwa sababu navielewa hivi vitu.
Naweza kumwona?
Kwa sasa hapana, shemu wangu, kwa sababu amepumzika sasa hivi.
Ni sasa hivi ninachotakiwa kufanya ni nyie kwenda kuzungumza baadhi ya ndugu ili mjue mnafanyaje kwa ajili ya kumwaisha kwenye hospitali ambazo zinadili na afya ya akili. Naelewana?
Basi sawa, hamna tabu. Shem, ngoja nikuache.
Basi sawa bwana, wasalimie sana Shem.
Hamna tabu.
Karibu sana.
Haya, kazi njema.
Oh, kwani kuna shida jamani?
Poa.
Kwa jamani shida?
Kaa vizuri. Kaa vizuri, tulia.
Jamani, sasa ndio
Wewe unafungua na mia. Ah, unafungua na mia. Unafungua na mia. Sasa funguo tunapita nayo. Tulia. Ruka, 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 ruka. Simama juu. Simama juu. Simama. Simama.
Sasa hizi kijana.
Salama.
Kijana, mimi ni mke alionunua nyumba hii. Na maagizo nimepewa nije niwape. Yeye mwenyewe kidogo amebanwa na kazi. Anasema hivi, mnapewa siku 3 kwenye nyumba yake, anaomba muhame. Na zikipita siku 3 mimi nakuja kufuata funguo. Ni hayo tu.